Yes, kama unavyoona haya ni mazoezi ya Yanga ambao wanafanya leo jioni hapa katika uwanja wa Amaan Unguja, na huyo mbele yako ni Yannick Bangala, lakini unapoangalia hapo mbele yako kidogo kuna Fiston.
Kitu jamani, Simba naonea huruma Mungu jamani. Mungu jamani awasamehe kwa kweli, mimi naonea huruma ndugu zetu walikoingia. Yule tuliwaambia sisi muda mrefu kwamba Tegeni ana hela gani? Tegeni si kama mimi tu tofauti tofauti, kwa sababu mimi labda mimi niko Dodoma yuko Dar es Salaam. Ana hela gani ya kuweza kuhudumia timu nzima hii? Njaa kali. Yaani wao watu sasa hivi wana mateso. Tunavumilia, tuwavumilie taona, lakini ngoja inyeshe tuone panapovuja. Hawa watatueleza mwaka huu walichokula. Na wakikosa ubingwa ndio watapoteana zaidi. Yaani wakikosa kikombe chochote, na naamini hakuna kikombe watakachochukua kwa timu yao ilionayo. Mimi nakwambia mtangazaji, tukutane mwezi wa 5 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tutakuja kukubaliana hapa chini. Ya, timu yetu sisi za Mapinduzi iko vizuri. Imeshinda mechi ya kwanza, imedraw mechi ya pili, tumepita. Tunasubiri nusu fainali, tutacheza na Azam Jumatatu tarehe 10. Sisi Mapinduzi ni yetu. Tunaenda kuchukua. Sina vikosi vitatu ambavyo kikiweka chochote kinafanya kazi inayotakiwa kufanyika. Kila mchezaji atakayeelekezwa na mwalimu anafanya kile alichoelekezwa. Kwa hiyo mimi sina pressure wala sina mashaka na kikosi kilichopo Zanzibar. Kwa hiyo kusema kutoa draw iwe ndio timu mbovu, hakuna timu itakayecheza mechi 20 ishinde zote. Toka dunia imezaliwa sijai kuona. Lazima utapata draw, kuna mechi utafungwa. Na kufungwa sisi kwa hapa sasa hivi hakuna timu ya kutufunga kule waliobaki wote. Maana tutakutana na Azam, ni pombe ya ngomani ile. Kutoka hapo tunakutana na atakayetoka kati ya Simba au Namungo. Kombe tushachukua. Tunasubiria tu Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar tukabidhi ile kombe. Hakuna timu ya kutuzuia siku pale. Timu yetu iliyokuwepo pale, vijana wale umeona mwenyewe wanacheza vizuri wakiongozwa na Shua Boy, fundi wa mpira, midfield Kisheti. Jana Feisal Salum Abdallah ndani ya nyumba. Sasa nakuhakikishia mechi ya kesho kutwa watu wote wataungana leo, tutakuwepo kwa sababu tuna shida na kombe sisi, lolote litakalo mbele yetu. Hata angetuwekea kombe la ng'ombe sitachukua kwa sababu tuna shida na kombe sasa hivi. Tumewaachia sana hawa makolo. Kwa hiyo sasa hii biashara tena ya kuwachekea chekea makolo tumeshafika mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tuchukue makombe yetu yote yaliyotokea mbele yetu. Hapa tulipo tunasubiria nusu finali, wametupanga sina Azam, na uhakika Azam kaingia kwenye mfumo wetu kwa sababu tumemwona sasa kocha aliyokuja anacheza mpira wa pasi. Sasa wale watu wataona burudani na watu watafurahi. Azam Jumatatu naamini tutacheza na Azam, na Azam waishaingia kwenye mfumo wetu wa pasi. Watapoteana uwanja wa Amani, watapanda boti ambalo linaenda Unguja badala kuja Dar es Salaam Jumatatu. Na waahidi watu wa Simba nani, watu wajae uwanjani waangalie utamu mpira tamu kunoga linapigwa pale, Bangala ndani pale, kesharudi fundi wa mpira Aucho Doctor ndani ya uwanja, Mayele mzee Golgeta yupo ndani, tukutane nao Jumatatu. Ya Mapinduzi lazima tuongeze nguvu kidogo, lengo na madhumuni si tuchukue kombe. Sasa kama unaona kuna sehemu nguvu inapungua, lazima uongeze nguvu. Kwa hiyo tumegundua safu ya ushambuliaji pale kidogo kuna kuwa na shida shida. Kwa hiyo kama kawaida Mayele atasogea pale, atakuwepo. Safu ya ulinzi taongeza pale, Mkoko atasogea, Bangala na Aucho midfield pale kusaidiana na Faisal pamoja na Shua Boy. Kwa hiyo najua mechi zinazokuja hizi tena sio za kutuma mtoto dukani, ni mechi za kuuana. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu tuchukue kombe. Mimi nakwambia hivi, Mungu atabaki kuwa Mungu. Simba na Yanga kwa mimi hapa elimu yangu ndogo, kisemo cha Msukuma darasa la 7, Simba na Yanga sio za kujaribu mchezaji. Mchezaji ni kuleta kufanya kazi. Jamani, wamekusanya kijiji cha wahuni wale. Yaani ni wahuni hivi. Shibobu kwa unasema unakuja kwa ajili ya mashindano Shibobu. Yule mwingine unaenda sina, yani lundo, mwingine ndevu ana last nene. Jamani, ili last tu zinazo ni mzigo. Wewe leo unaleta wachezaji kwa kukusanya. Simba ya kukusanya wachezaji. Mimi nimekubali kauli ya Bumbuli. Juzi alisema jamaa ukata umeshakuwa mkubwa. Hawana hela. Njaa kali kwa sababu huwezi kukusanya wachezaji kujaribu. Simba na Yanga siwezi kujaribu mchezaji. Kama hivi Yanga walivyosema tunamtaka Moses Phiri, wameenda kumuongea naye.
Unaona? Yule sio wa kumjaribu, ni kumchukua kufanya kazi. Unakuja kujaribu watu, Simba kujaribu watu. Wameuza wachezaji wawili wakakusanya wahuni kibao, wakana wahuni karibia 13. Lakini wahuni wale wanaanza kuachwa. Maana nimesikia Duncan Nyoni chali. Hapa nataka kumwacha si wao, wanataka kumwacha Banda. Vurugu. Yaani Banda, yani unachukua ile academy. Banda ni mtu wa kucheza kwenye academy, sio ligi. Watu wamenuna wanataka point kutokea Banda. Jamani, jamani mtoto mlaini yule. Hawezi kumfikia hata nani huyu dogo wetu tulimchukua Nkana, Dennis Nkana. Dennis Nkana mchezaji juzi kaweka goli tumemwona. Banda toka kaja na luka luka, sijawahi kuona anacheza mpira. Simba sasa hivi njaa kali. Ndio maana nafika tu wanasema oh, tunachangisha tujenge uwanja. Hakuna, wanachangisha ili walipe wasajili timu. Ndio wanakusanya wahuni wale, baada ya kukubaliana milioni 2 bwana, hizi hapa mshahara 200,000 anawapa. Ndio wanabaki. Lakini sasa huwezi kumsajili mchezaji anataka milioni 300 au 400, hela hawana, njaa kali. Wamekusanya Shibobu yule kwa akili ya kawaida. Huwezi kumlipa hela ya usajili zaidi ya milioni 2 yule. Ana miaka 65 si 45. Wewe utamsajili kwa hela yote upete hasara? Eh? Yule mwingine ingija na Nigeria, sio si Nigeria. Hamna kitu. Ah, jamani Simba naonea huruma Mungu jamani. Mungu jamani awasamehe kwa kweli, mimi naonea huruma ndugu zetu walikoingia. Yule tuliwaambia sisi muda mrefu kwamba Mo hataki kuwa na watu wengi kwa sababu anajua kwamba wakiwa wengi thamani yake haitaonekana. Ni kesha kimbia. Wewe ukishajitoa kwenye baraza la wadhamini, mwenyekiti wa baraza la wadhamini unajitoa. Maana yake nini? Kwamba usiwe msemaji wa mwisho. Kwa hiyo hata kama kuna shida ya hela usitoe. Tegeni na hela gani? Tegeni si kama mimi tu tofauti kwa sababu labda mimi niko Dodoma yuko Dar es Salaam. Ana hela gani ya kuweza kuhudumia timu nzima hii? Njaa kali. Yaani wao watu sasa hivi wana mateso. Tunavumilia, hata tuwavumilie taona, lakini ngoja inyeshe tuone panapovuja. Hawa watatueleza mwaka huu walichokula. Na wakikosa ubingwa ndio watapoteana zaidi. Yaani wakikosa kikombe chochote, na naamini hakuna kikombe watakachochukua kwa timu yao ilionayo. Mimi nakwambia mtangazaji, tukutane mwezi wa 5 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tutakuja kukubaliana hapa chini. Ndani ya tawi la airport. Utakuja kunieleza. Hawatachukua chochote. Hata kikombe cha kahawa. Timu lao bovu lile. Mimi kwanza naamini Mshindo Msolla ni mtu wa Yanga, kwa sababu ingekuwa kirusi kwetu hizi hatua alizozichukua tusingefaulu nazo hata kidogo. Na kama wewe mtazamaji unanitazama kwa sasa hivi, kama unaamini Mshindo Msolla ni Simba, acha akili potofu, kwa sababu huyu ni mtu asingetutengenezea mfumo mzuri wa namna hii. Sisi tunakoenda sasa hivi, hata tukiwa tunamdhamini, tuna uhakika wa kuiendesha timu yetu kwa ajili ya Dr. Mshindo Msolla. Wewe leo useme yuko Simba, kwa kweli mimi nawaonea huruma watu hawa wanajidanganya. Huyu mtu kaisimamia klabu yetu vizuri. Hapa tulipo tuna uhakika tukipata tu wanachama 500,000 au milioni 5, tuna bilioni 100 sina ngapi. Hiyo timu kwa mwaka inasajili shilingi ngapi? Yaani ni uhakika wa kuendesha timu ni wenyewe, sio kwamba tena tuanze kumpigia magoti mtu. Mshindo Msolla ni mtu wa Yanga na kasimamia vitu vizuri. Na watu wa Yanga msidanganyike na propaganda za mtandaoni kwamba huyu kirusi anawatafuna, lakini nadhani watu wote mmeona matunda yake. Kila mtu anatupongeza. Angalia wao wenzetu wameanza kabla sisi mabadiliko, mpaka leo serikali haijapitisha, TFF haijapitisha, bado wanaganga njaa. Na huyo muhuni mwenzao huyo aliyokuwa anasema kwamba yeye kawakimbia, sasa hivi ana kazi kuandika kwenye mitandao. Ndio mjue kwamba Mshindo Msolla habahatishi, ni mtu wa Yanga au ni mtu wa mpira kweli kweli. Na waombeni watu wa Yanga, tuende kwenye matawi tuchukue kadi. 29,000 sio nyingi sana, tuchukue kadi, tuwe wanachama halisi, tutambe na timu yetu, tuvimbe, sio tunakuwa tunakaa tunakuwa baadaye tuanze kuomba kwenye mabakuli bakuli, changia Yanga. Sisi hii tulikuwa tuchange kupitia kwenye kadi, hela zikusanywe Yanga. Yaani sisi haitaki kuona tunakusanya, tunaenda tukuangalia raha. Kama sasa hivi tunavyokula raha, yani tunakula raha, kuna Aucho, mtu kama Aucho. Unakula raha, unakula ugali unashuka. Pila unapigwa wa maana, Bangala. Sasa hivi kumpata mtu kama Bangala kwa Tanzania yetu hii ni matatizo. Simba wana watu wavunja kuni tupo pale. Huwezi kulinganisha Bangala na sina, wanasema eti Kanuti, sijui Mkude. Yaani wale wote unakusanya watu saba wale, si Kanuti, Mzamiru, Mkude, wote ni Bangala mmoja. Yaani midfield yao yote ni Bangala mmoja. Bado hujafika kwa Aucho, bado hujafika kwa Fei, bado Shua Boy. Yaani sisi tuna timu jamani, watu wa Yanga tuchangamke, tulipie kadi. Timu yetu isiyumbe, ili tukitaka mchezaji noti ipo inaguswa tu mtu anakuja. Hapa airport tawini kwetu kadi zipo. Ukifika hapa kwa mdada anaitwa Pendo Atakupa control number za Yanga. Hulipi hapa kwenye tawi letu, unalipia kwenye simu, message itakuja, utakuja kujaza fomu ili kwa ajili ya kupata kadi. Kadi zipo, unalipa moja kwa moja, zinaingia kwenye akaunti ya Yanga. Haziingii kwenye akaunti ya tawi wala kwenye akaunti yangu mimi wala kwenye akaunti labda ya katibu wala ya mwenyekiti. Ukilipa pesa hizi zinaingia kwenye akaunti moja kwa moja ya Yanga. Ukitoka hapo unapewa control number, unajaza fomu, unasubiria kadi itakuja hapa Yanga, hapa airport. Ni washauri sana ndugu zangu wa Dodoma, wa jirani, njoni hapa jamani, chukueni kadi zenu, fomu mjaze, mpate kadi, tuwe wanachama, tushangilie Yanga tukiwa na kielelezo kwamba sisi ni Yanga. Yanga sisi tuna kitu fulani cha kujivunia, tumechangia timu yetu kiasi fulani. Hata kama ukitoa shilingi 10,000 tayari ni mchango wako mkubwa, lakini ukija kuona mwanachama kabisa una kadi, hata uwanjani usumbuli, maana ni kadi katupa na kadi za kuingilia uwanjani. Unakatia tiketi huku huku, sio lazima mpaka kapange foleni na wahuni wale wa Simba, unakata tu mwenyewe huku. Sisi tumerahisishiwa. Yaani ukiwa na kadi ya Yanga, kuna kadi ya wanachama, kadi ya washabiki na kadi ya kuingia. Unalipa kadi moja ukikatia tiketi huku huku. Husubiri kupanga foleni ukagongana na wale wahuni. Unakuwa na kadi yako, tunakata tiketi hata huku nyumbani, unafikia kuingia uwanjani. Karibuni jamani hapa airport mje mchukue kadi.